Hello, my good people. This is Magneto Vibes, and today we are going to look at our first episode on youth and leadership. Kwanza nataka kuwashukuru sana kwa ile kazi, kwa ile love mlinionyesha manze. That it was very big ups manze. Hapo mlinionyesha that I can do. I can do. So juzi or the other day kuna video nilitoa, it was just an introduction, na by the way mlinionyesha that hii kitu inawezekana. So tunaanzisha our new episode from today, ikiendelea ikiendelea tu hivyo. So today we are lucky to have one of our guests, ni leader mpoa sana. Ame lead various seats in Kabarak University. Hata ukienda kanisa, ukienda wapi, everywhere, class pia ni leader. So that's why leo we are lucky. This is our first episode, but tumepata huyu msee, so at least wacha atajiintroduce mwenyewe, aambie ni nani, anafanya nini, majina zake na everything. So pia another thing, naomba tumsubscribe to this channel, mlike, mshare with everybody so that hii kitu tu push mbele. This is a very big conversation and tunataka kila mtu aparticipate in this conversation. So I think huyu jamaa akifika hapa ata introduce, awaambie yeye ni nani, alafu tutaendelea. Meanwhile, in a take of 1 2 3, please subscribe as we wait for the guest. Asante sana. Yes, welcome back. Nilikuwa nimewaambia mapema tulikuwa na guest alikuwa anakuja, so we are pleased so much that amefika. So ndo atawaambia majina yake, awaambie kitu anafanya, alafu tutaendelea kutoka hapo. So good evening.
Hey, evening sir.
Sasa tuambie majina yako, alafu tuambie watu kitu unafanya, alafu tutaendelea kutoka hapo.
Mimi naitwa Sammy Sawa. Mimi ni a leader huku university kama pia counselor na chair na pia kwingine, lakini for today we are here to speak about youth and leadership and I expect more to learn more, na hata pia wenye wanatuona tutalearn mengi. Yeah.
Okay, thank you so much kwa kukuja hii show juu najua ulikuwa na shughuli zingine za kufanya pia unakuanga busy.
Yeah.
In fact, jana penye tulipatana na wewe ukaniambia you will see your diary, but nakushukuru sana juu umekubali kukuja.
Yeah.
So hii kitu inaitwa Youth and Leadership ni conversation that nilianzisha, niliona nilianzisha juu kuna various youths alafu kuna various leadership.
Yeah.
So na unajua ukiconnect youth and leadership, I think hata wewe unaelewa hii kitu juu you are a youth and you are a leader.
Yeah. Yeah.
So please tufafanulie tu, tuambie what is youth and leadership.
Yeah. A youth is a person who is between the age of 12 to around 35, but mostly we focus now in leadership, we focus from age 20, okay, from age 18 to around 25. And then the leadership is anybody who has a position to say, as a position to say something, like a person who has a say. And one thing about youth and leadership is now a connection of how these young people can now have a say in the society that we are in. Yeah, so that is all the connection now between the youth and the leadership.
Okay.
Yeah.
So talking about youth and leadership, kuna very like sasa ukisema kanisa ama ukisema politics.
Yeah.
So a leader, unaweza differentiate between a leader and a politician.
Yeah.
Si ndio? So hebu tufafanulie kidogo a youth and a politician.
Okay, kulingana na mimi, a leader, okay, a politician is a leader, but sasa ako in politics.
Yeah.
Yani yeye ana deal na mambo ya kutumikia watu in a political way. Lakini sasa for a youth leader ni mwenye amechaguliwa kusimamia youth in a way like maybe tuseme church, maybe tuseme group ama club yenye hakuna connection ya kutoka from the main government. Yani lazima wa wait from the main government. That is the connection between that.
Okay.
Yeah.
So ladies and gentlemen, as you can see, pia tuko hapa hivi naona mvua imeanza kukuja, so itabidi tumesonga place yenye hakuna mvua, alafu tutaendelea na hii conversation. Tunaomba msamaha, samahani sana, ni mvua imetutoa penye tulikuwa, imebidi tumekuja hapa. But hizo ni vitu ya nature, inabidi tumeelewa, hatuwezi fanyia kitu nature. So tulikuwa tunaendelea, tulikuwa tusha define, ulikuwa umeshatuambia story na politics and difference ya politics and a leader. So next question yenye nilikuwa nafaa nikuulize is youths wanafanyaje ndio wafikie leadership, or ama youths ni nini inafaa kwa youths ndio at least wafikie hiyo leadership yenye inatakikana?
Kitu ya kwanza, sisi kama youth tunafaa ku volunteer. We should volunteer that tunajituma. Tukijituma ndio unapata opportunity na pia tena unaonekana, mtu anakuona kumbe unaweza fanya kitu, because when we volunteer we are not expecting a pay, but then our services are seen. Kitu ya pili, youth tunafaa kuwa willing kufanya kitu yoyote yenye tunafaa kufanya. Like ukiambiwa tu saidia hapa, unasaidia, ujui ni nani yako hapo anaweza kukuona. Kitu hiyo ingine yenye sisi tunafaa kufanya is that kama youths tunajudgingi vitu ati juu hii kitu, like siwezi kuwa leader wa hii kitu, and every position that you are given as a leader inakuprepare for a higher position, inakuprepare leadership, yani unaweza tackle leadership yoyote ya place yoyote. So tusiogope, tujitume, hata kama hakuna hiyo pay, tujitume, wakati utafika hiyo kazi yako ionekane. Then tukiwa willing na determined and committed, tunaweza tutaonekana na tutaanza kupanda. And then the other thing is that at that position yenye tuko, usijidemean uone, ah, mimi I'm just a youth, mimi siko, I'm just a nobody. Jiamini, jitume na utakuwa utaonekana. Alafu ukijituma, fanya kazi, utaonekana, then hata unaweza, the leadership starts from that point.
Okay.
Yeah.
So tunajua we ni student, you are a student, alafu pia we ni leader wa various places kama kanisa, class pia we ni leader, pia counseling pia we ni leader. So how do you balance? Una balance aje kutoka kusoma kwenda leadership hizo? Juu lazima unatekana from one place to another. So tuambie venye unaweza balance.
According to me, kitu yenye nafanyanga, for you to be an efficient leader ama an effective one, lazima ukuwe na kitu tunaitanga proper time management. Na kwa hii time management yangu kuna najifanyanga kama timetable, na kila siku niko na ile schedule yangu, kama vile tu uliniambia, and then I had to slot you within the day. Niko na schedule, niko na time ya kusoma because that is the main thing that brought me here. Niko na schedule ya kukuwa na time na watu wengine, like kwa leadership. Niko na time ya meetings, niko na time ya kanisa, siwezi sahau Mungu na yeye. Niko na like pia niko na personal time yangu pekee, like si kusoma, lakini ni ile niko peke yangu, nafanya kazi zangu peke yangu, unaona? Like okay, for a leader, like a youth one, saa hizo responsibility si nyingi, hauna familia, hauna watu wengi wanakuexpect. So ukijimanage vizuri, ujikeep poa, alafu manage time yako properly, utakuwa poa na like uta lead tu vizuri. Na hata like kama mimi vile unasema leadership ni places nyingi, ni ile nikijituma alafu najimanage vizuri that masomo niko sawa, kila place niko sawa, alafu tu inakuwa tu sawa, like you just lead bila problem. Yeah.
So alafu as a leader uko na relationship gani na hasa na watu wengine? For example your classmates, for example watu wengine huko nje pia najua in society pia. So what's the relationship between you and them?
Wow. According to me, I try my best to make relationship itakuwa poa. In sense that mimi hata kama naongoza watu, si mimi tu ati juu mimi naongoza nitakuwa head. We work together, tunakuwa pamoja, tuna plan kitu na tuna implement because we are one. Hata kama mi ni leader, bado mimi ni mtu. Unaona? So tuna relate vizuri na wao. Hata classes, hata wanaweza wale wengi, like we work together. Tunafanya pamoja, tuna plan kitu pamoja and then tuna implement. That is the real thing about relationship with the subject. Si ati unawarule, you just come in, kama unaongoza tu, muwork pamoja, mcome up na a way forward and a plan yenye itakuwa implemented.
Pia watu niko sure watu pia wanataka kujua hii kitu that like sasa you are a youth and you are a leader. So hii leadership imekufaidika aje? What is the benefit?
Yeah.
Ya, yani benefit ya kuwa leader ndio hawa pia wajue ni kama zipi.
Yeah. Ah, wow. Benefits za kuwa leader ni nyingi. Moja, kuna ile exposure. Unaexposiwa, unajua vitu nyingi of the world. Kitu ya pili, kuna kitu tunaitanga it prepares you now for the outer world. Like nikitoka hapa naenda kwa outer world na naweza hold leadership position kubwa. The other thing, kuna advantages like benefits zenye zinatokana na leadership, like allowances, vitu kama hizo, tu pesa kidogo hivi. Kuna about inakusaidia ku grow your skills, inakusaidia ugrow skills zako. Juu saa hizi ni kama hapa, ni kama niko kwa class, leadership skills zangu zinatestiwa. So nikitoka hapa Going back to the outer world nitakuwa tested and I will be okay. Unaona, inakusaidia. The other thing is about like you are given a platform to express yourself, to express what you know. Like kama sasa mimi nikilead watu kama platform najipea niji express. Unaona? So sasa utakuwa umezoeana na watu and any place umepewa leadership you can work it well. Yeah.
So yani unamaanisha unaweza toka hapa shule from leadership ya shule, ya class, ya kanisa, na pia utoke huko nje uende maybe upursue in politics, si ndio?
Yeah.
Oh yeah, that's what I wanted to understand. So another thing about leadership ni kuwa some youths, yani like sasa ukiwa campus, kuna youths wenye wanaona ni kama kukuwa leader kwa kanisa ni kujipea kazi, kukuwa leader kwa class, for example class rep, hiyo tuna si hata hiyo unajua.
Yeah. Yeah.
Like sasa wengine wanasemanga class rep sijui anakaanga aje, stuffs kama hizo. So unaweza waambia nini watu kama hao? Like sasa juu unaweza toka huko nje ujue vitu yenye youths wanafanya huko nje ni vitu yenye yani it's not morality at all.
Yeah.
So unaweza waambia nini?
Kitu ya kwanza ni niwaambie mbona why we talk about youth and leadership. Ni kitu ya kwanza hata imeandikwa in the Holy Scriptures that we youth, we are very strong, we are vigorous, yani tuko vibrant. Tukiamulia kitu tunaifanya na moyo yote. That's why we are peer pressure ina affecting sana sana youth because we are strong. So anytime that yenye uko na leader, una press, kunaonekana leadership position, changamkia because you are strong. The other thing is about usijidemean. Usijidemean. Kwa Bible kuna pahali David alikuwa anaambia mtoto wake Solomon wakati alikuwa anarithi sasa kingdom, akamwambia like, do not demean yourself, be a man, present yourself a man. So kama wewe uko hapo and you need a leadership position and an opportunity comes up, tafadhali changamkia hiyo opportunity. And then ukifika hapo, work now. Be willing to work, be committed and be determined to achieve. Juu ukikuwa determined to achieve, manze sasa ndio unaweza unajikeep vizuri, ukimanage time yako poa, ukiplan vizuri, alafu then you work with other people, that is when now you get what you are hoping for. Yeah, na tusipotee leadership opportunities ikitokea. Tuchangamkie na tukue tu watu wenye wako positive, na si lazima ati ukue kwa leadership ukuwe immoral. Si lazima. Unaweza kuwa kwa leadership, we are there, tuko kwa leadership and we are not immoral. Si lazima ukuwe hivyo. Just be different, be peculiar, ndio itakusaidia hata wakati umetoka hapa, inakusaidia ustand your place, ustand your place yenye unafaa kustand. So just be focused, be determined. Opportunity ikitokea, just take the opportunity. Yeah.
So kwa leadership, si unajua kwa leadership sasa a leader ni mtu mmoja, lakini anaweza kuwa na lead watu wengi, si ndio?
Yeah.
But sasa the same thing unaweza pata watu wengi wanataka wakuwe leader, but sasa hawana hiyo opportunity. So mnatumia nini ku look up, yani kuona huyu jamaa anafaa kuwe leader na si huyu? Yeah.
Sana sana now that where we kuna process tunaitanga vetting. Kwa vetting kuna zile qualifications lazima mtu ameet. Alafu after qualifications pia kuna ile character yenye unaformingi, yani vile watu wanakujua. So sasa as a leaders actually, as tunawaitanga potential leaders ama aspiring leaders, kitu yenye tunafaa kuwork ni kujaribu kubuild up your potentiality. Jaribu kubuild up your behavior, your character outside. Ndio sasa juu hiyo inaweza actually, they say that words, nini, action speaks louder than words. Let your actions speak louder than what you say. Ndio sasa hata ukipresentiwa mbele ya watu watakuwa wakijua huyu ako hivi na hivi, huyu ako hivi na hivi na ako sawa. So your actions will judge you more wakati utakuwa ukipewa opportunity ya leadership.
Okay.
Yeah.
Oh, sawa, nakushukuru sana kwa time yako juu najua saa hii ukitoka hapo kuna place unaenda pia, ulikuwa umeniambia hivyo. So I thank you so much for your time and I think some youths wameshajua if kama wataona hii kitu wajue venye watafanya ama nini. I'll share your contacts in the screen so that mtu akitaka anything about concerning leadership yoyote tu within Kabarak, he or she can consult you, alafu muendelee vile mnaongea. Sawa, nakushukuru sana. Nataka uambie watu moja ma youth tuko nje na pia kila mtu, si youth peke yake, as in kila mtu mwenye anataka kuwa in this conversation ya youth and leadership. So nataka uambie watu moja, tumia hii kamera.
Kwa youths wote na pia kila mtu yeyote una watch, just let us know tukijituma, When we volunteer tunakuwa exposed na tunapata chance na opportunity za kulead, so tujitume. The other thing is tusijidemean, like we have that ability, we can do that because we are strong. Alafu kitu hiyo ingine, let us support our own Magneto Vibes, subscribe, hit the ring, the bell, alafu like, share and comment. We support our one, is still our leader. Asanteni.
Thank you so much.